And Electronics Department.
Mambo vipi jamani, mtazamaji wetu, karibu sana kwenye kipindi zaidi, kipindi hewani. Aisee, ni kipindi cha The Three Wadosi, kipindi cha jeshi tatu. Hapa tunadunda dunda na ndo mwanzo mwanzo tutakuwa tunakuletea burudani, aisee, burudani zaidi. Kama iwapo uko msibani na kuombani sana, basi tafuta nafasi uketi kando kando, usije ukacheka ikasemekana kwamba umefurahia aliyeaga dunia. Siku zote niite kaka Mark Wanjala, vile vile nimeweza kutembea na wenzangu kina nani?
Uko na mwenzenu Koji Domi mwenyewe, na ukitaka kuona mtu ambaye anaweza kucheka hata kama akaunti yake iko sufuri, naam, uko katika show sahihi kabisa.
Upande mwingine kuna jinamizi la mtu lite mboga mbonge lenyewe. Huyu ni Father Sporty akiwa kwenye upande huu, manake sasa ashabadilisha magwanda, ila tu jezi imebakia kwenye mwili, lakini ofisi tofauti. Kumbuka hapa ni Three Wadosi I see. Huyu ni Father Sporty Simon Maidi Amosi anakuambia hapa jitwike baada ama kabla ukiwa hujatwikwa kicheko, jitwike kwanza usije ukaangukia kwenye jiko la moto.
Kweli kabisa, vile vile keti karibu na kitanda. Ukianguka afadhali uangukie kitanda, au sio?
Na tafadhali hakikisha umekula ukashiba, usije ukacheka ukasahau kula, maanake sasa hivi mambo itakuwa inachemka chemka sana.
Tuanze hivyo hivyo. Ipo siku nimeenda supermarket, eh? Nani anajua supermarket?
Ndio.
Mosha, mosha.
Supermarket naielewa.
Hamjui.
Na
Mimi acha niwaambie, supermarket ni pale mahali ambapo ukienda unatunga laini,
yeah.
Ndio.
unapewa chakula unachokitaka.
Ndio. Ndio.
Supermarket.
Supermarket high school.
Hapana, hiyo ni supermarket yenye mimi najua.
Ama
Unapewa chakula unachokitaka, unapewa unakula, lakini sharti moja, unasema kwa Kiingereza.
Hiyo
Hiyo siku wengi tulikosa sababu.
Ndio.
Nikuulize Coach Domi, sambusa itwaje kwa Kiingereza?
yeah. Sambusa. Rounded.
Mimi nilisema triangle na bado nilikosa. Eti Bwana Mwasi. Mandazi yaitwaje kwa Kiingereza? Mandazi yaitwaje kwa Kiingereza?
Mandazi.
Mandazi kwa Kiingereza.
Mandazi.
Kwanza uliza swali lako kwa Kiingereza ndiposa lieleweke lijibiwe kwa Kiingereza.
Naam, Mandazi.
Hapana.
Ukiuliza kwa Kiswahili tunajibu kwa Kiswahili.
Wacha kutoroka. Tunajua hujui. Sema hujui, ina maana tungekosa wengi.
Si ati hatujui.
Wewe
Ungeweka swali lako likuwe kama Kiingereza ndo.
kitu ya kwanza, wewe uliuliza swali kwa Kiswahili ama ni kwa Kiingereza ile siku?
Hapana, hapana. Kwanza tumeanza tukisema supermarket. Na tangu hiyo siku sijawahi rudi hiyo supermarket sababu alifanya nikakosa kula.
Ni hiyo supermarket ni ya wapi? Ya huko kwenu, huko
Kwanza
Inapatikana tu hapa tu. Ni hapa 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 nchini Kenya.
huko tu, huko tu. Unapanga line unapewa chakula.
Unapanga laini, unapewa chakula, lakini sharti ni moja, unaongea kwa lugha ya Kiingereza.
Na kuna
Mfano ukija sema nataka ugali kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo mimi nilienda nikasema nataka ugali, si kusema nataka ugali, sababu mimi nilisema I need wheat flour na sikupewa. Wewe ungesema aje?
wheat flour. Heri tu ungesema aje I need maize
Maize, sema sasa. Sema sasa, sema.
I need smooth rounded
Round pounded, pounded, pounded maize.
maize. Oh, pounded cooked maize.
Oh, kwa hiyo mimi nilisema nilienda nikasema I want maize flour na nikakosa. Ina maana tungekosa wengi kweli kweli.
Maize flour. Maize flour, how?
Lakini Bwana Mark Wanjala, wewe inaonekana ni kama ulikuwemo kati ya wale wanafunzi pale kwa kwenye darasa la chekechea ama darasa la kwanza.
Yes.
Nakumbuka mwalimu wangu alikuwa anatufunza, alafu sasa unakumbuka mwalimu akikufunza matamshi ama ile pronunciation, anakuambia kama ameandika BOY pale kwa ubao, alafu anakuambia say boy. Sasa mwalimu wetu alikuwa anatuambia say boy, anakuambia say boy, useme boy peke yake.
Boy.
Sisi yote klasi mzima mwalimu anakuambia say boy, sisi sote tunaamka say boy.
Say boy, oh.
Unafuata instruction. Je, mahali vile unafaa kufuata instruction.
Unafuata, yeah, ni kweli.
Sasa kati ya sisi na mwalimu nani alikuwa na makosa? Maana sisi mwalimu say boy.
Hakuna mwenye akona
Alikuwa na makosa ni mwalimu, sababu yeye amesema say boy. Tena amesema repeat after me, say boy.
Say boy.
Sasa wewe, hey, hiyo iko sawa. Hata mimi nakumbuka ipo siku nimeamshwa na mwalimu akanambia simama.
Nikasimama, akasema sema mimi ni mshenzi. Mimi nikasema wewe ni mshenzi.
Lakini acha nikwambie, huyo mwalimu alituchuna masikio hiyo siku. Asubuhi yake nikaenda shule nikaambia mwalimu, nikaambia mamangu, tafadhali ukinivalisha nguo usisahau kunitoa masikio niache nyumbani.
You are saying boy tu peke yake. Bwana Mike.
Juu venye nilivutwa.
Hakuna kitu ambayo inashtua kama kuomba rafiki pesa. Juzi tu nimeweza kuomba rafiki yangu pesa. Nilikuwa nataka kupeleka msichana wangu out.
Ile siku ya Valentine.
Na nikijaribu tu kuangalia akaunti yangu. Wallahi ilikuwa inasoma tu so mbili peke yake wallahi.
Chini.
Nikapiga tu beshte yangu simu vizuri.
Kwanza ulihitaji pesa ngapi? Kiwango ngapi cha pesa ambayo ulihitaji ndiposa uweze?
Nilikuwa nataka tu around 1500.
Na
Manze.
1500.
uko na 200.
Na niko na 200.
Na uko na 200.
Sasa ulikuwa unahitaji pesa ngapi juu?
So nilikuwa nataka 1300, nilikuwa nataka in total 1500. Manze ilikuwa mbaya. Yaani sijua ukiomba beshte ni kama tu unamuomba Mungu walai. Unajua nilianza aje? Bro uko aje? Uko poa? Manze leo kuna deal fulani.
Deal. Acha tusikie hiyo deal.
Kuna business fulani ambayo inaleta profit. Inaleta profit kabisa. Sijui kama unaweza nitumia 1300 hapo tuanze hiyo biashara. In case of profit tutashare nusu nusu. Mazezi jamaa akanitumia. Nikapeleka dem yangu au nikapeleka restaurant. Hivi tu, karibuni tu. Nikamwambia dem yangu aje. Choose anything you want, my queen. You know.
Niko na pesa. Pesa ziko.
My queen, my queen. Choose anything you want.
Na ni za mkopo. Ni mbaya.
Aliomba chakula ingine hata sijaisikia. Sijui kuna chakula inaitwa palmate.
Ala.
Tairaki.
Palmit.
Sijui ni palmate.
Kwani anashabikia Chelsea?
Hapana, ni shabiki wa Man U, ni shabiki wa Man U tu.
Kwani oh,
Najuanga mashabiki wa Man U wanapenda kula sana.
Juu venye anaomba Palmate naanza na Palma, sasa mimi
Bana Palma.
Si Palma, si Palma.
nifikiri ni shabiki wa Chelsea huyo dem.
Haya, ilikuwa inaitwa Palmate tu. Sasa mimi nikajiuliza tu kwa roho, Palmate. Nikajiambia, walai sikiwa hata tu ni dhao moja tu peke yake. Maana nikikumbuka nyumba mali nilitoka, kwa nyumba sina shopping hata kidogo manze.
Na umekopa, isitoshe umekopa.
Na nimekopa, na nimedanganya kwanza. Isitoshe nimedanganya. Akaomba Palmate. Wacha sasa kitabu ya bili kuje. Manze niliona maajabu ati 3300.
300.
Manze niliumwa na kichwa. Nikaumwa na kichwa. Umeona ile unasema hati ipasuke tu iniweze mzima mzima tu niingie nifunike.
Lakini mimi kichwa kitaniumaje wakati niko na meno na nina uwezo wa kukiuma?
Meno gani hapo ukiwa kwa situation kama hakuna kitu ya kusema ati uko na meno ama uko na nini manzi.
Mimi kichwa kwanza, wewe ulistahili kupigwa viboko. Mbona ulijua huna pesa ukachukua mtoto wa mtu ukasema twende nikupeleke out?
Kitu ya kwanza tuingie pale kwa ile shida, anaumwa na kichwa na pesa yenyewe ya chakula ana ya kutosha.
Mimi nikikumbuka sina pesa ya chakula.
Kuumwa na kichwa anahitaji Panadol extra. Kutoa Panadol extra anunue, anatoa shilingi 20 shillings. Akitoa pale anatoa kwa ile pesa tena haijatosha, inahitaji pesa.
Lakini kumbuka ulikuwa msimu wa mapenzi.
Ulikuwa umeishiwa power.
Hata wewe itabidi tuelewe manze.
Lakini mahali uliharibu ni kumwambia achukue kitu ukipeleka mtu na kutoka leo iandikwe.
Sasa nilikuwa na pretend kwa she is my queen.
Si
She my queen.
ulipata adabu. I think ulipata lesson.
Adabu yenyewe adabu nilipata.
Umejifunza kitu. Alafu pia hapa tutasaidiana majamaa.
Kusaidiana aje?
Ili swala limegonga vichwa vya wengi.
Ndio.
Na leo nilisema tutoe bolo in the motion.
Read emotion.
Ni lipi la aibu Wewe kama Mwasia na wewe kama Dominic na mimi nikiwemo. Hili la aibu sana ni lipi la aibu kupatikana ukijipima viatu vya mgeni au mgeni kuongeza maji ya ugali?
Mambo yote ni tatanishi yote yakiwa mawili vile kwanza kiangalia.
Yote.
Hapo hakuna aibu bana, hakuna aibu. Aibu gani kujipima viatu?
Hapana. Ai, buda.
Utajitetea aje?
We.
Jitetee. Umepatikana. Nimekupata unapima viatu zangu.
Basi, we.
Wewe unasema kusema viatu zilinifurahisha nikaamua kujipima nione Hapo.
Hapana, hapana.
Ajitetee.
Hey.
Mbona hukuomba? Buda, upatikane tu umejipima. Kizuri chanitosha jamani.
Utajitetee.
Utajitetea namna gani?
Maybe kilikuwa kiatu bei ghali kabisa.
Alafu na huyu mwenye ameenda kuongeza maji kwa jiko
Majuu, ile ya majuu. Sasa ile ya majuu.
Kuongeza maji ya ugali akipatikana atasema
na ni mgeni.
Kwani mgeni nimemleta? Mgeni nimemleta. Wewe mwenyewe ukiuliza mgeni nimemleta, utajua nini nimemleta.
Kitu ya kwanza hapo wenyewe umeongea mgeni akija ujishughulikie.
Hey, wewe unaweza enda kwa rafiki yako, niambie, ameweka maji vikombe 2. Manze hujakula wiki moja. Wewe una uko hapo na ruhusa ya kuongeza maji.
Na
Huwezi ukaongeza.
Hapana.
ukiangalia unga kwa ndoo
Ai.
Huyu mgeni alijuaje kwanza jikoni?
imejaa.
Tuanzie hapo.
Jikoni.
Kitu ya kwanza itategemea sababu iliyomleta mgeni.
Mgeni alijuaje jikoni?
Juu kama sababu iliyomleta ni hiyo, jikoni atafuta hewa vizuri.
Kama ni chakula tu. Ya jikoni. Ilikuwa kama zamani wazazi wetu walikuwa wanaweka maji kidogo na umefiwa njaa.
Atafuta.
Singevumilia bana kuongeza maji.
Nisikie hili bwana Mark Wanjala mkuu na Domi.
Naam.
Yuko pale rafiki yangu alikuwa anaishi bed sitter, lakini ilikuwa ni ground floor.
Naam.
Bed sitter iko ground floor.
Naam.
Sijui kama unaelewa.
Yeah.
Ni ground, si first floor, iko ground.
Ground.
Jamaa amekuja akiwa amechoka masaa mchana mchana, ametoka kazi hivi, ametoka kuchapa kazi, amekuwa na uchovu kidogo. Jamaa akaingia kwa nyumba akasema aje, acha mimi nichape kashawa kidogo, ndipo
Mm. Mm.
Naam.
sasa niajiachilie hapa nioge.
Mm.
Alalala pumzika yani before arudi kazi masaa ya majioni. Jamaa alikuwa anafanya kazi ya advertisement and marketing. Sasa jamaa kuingia kwa nyumba akawacha mlango wazi.
Mhm.
Alafu akaingia showers na kuna maji alikuwa ameweka jiko ya makaa.
Mhm.
Naam.
Mhm.
Alikuwa anatumia jiko la makaa, alikuwa akajiwasha na akaekelea maji hapo juu. Kumbuka mlango wazi na ameekelea maji pale, na jamaa akaingia shower.
Mm. Mhm.
Mbuzi za jirani kupita zikapata mlango wazi.
Wazi.
Ni mbaya. Haya, tuendelee.
Na kumbuka jamaa yuko bathroom anaoga. Sasa wakati jamaa yuko kule bathroom anaoga, alafu mbuzi za jirani zimeingia kwa ile nyumba.
Aha. Mhm.
Mbuzi alikuwa na kiu. Mbuzi kwenda kukunywa ile maji ilikuwa moto.
Mm.
Sasa mbuzi kwenda kuweka mdomo hivi na haraka, akaanza kupiga mbee.
Maji ya shawa.
Maji moto yenye ilikuwa kwa jiko.
Maji moto.
Aya.
Maji kama mbuzi amechomeka mdomo, ameanza kutoa zile sauti zake mbee.
Sauti tu.
Jamaa yuko bathroom. Jamaa anatoka anachukua nini? Towel haraka haraka anajifunika.
Kuangalia nini mbaya.
Alafu anakuja haraka haraka kuangalia nini kufika anapatana na majirani wao washafika, naye ameshika ile mbuzi
Mm.
Aya.
kwa mkono, alafu amejifunga towel.
Kwa mkono.
Hiyo siku hizi pia hiyo ndo siku hizi wanaitanga simu.
Hebu jitetee sasa bwana Dominic, jiweke kwa hizo viatu za huyo
Hiyo
Utajitetea.
jamaa.
hapo na kujitetea mazee ni ngumu. Umekamatwa umevaa tu towel peke yake na mbuzi iko hapo umemshika.
Na ameshika mbuzi.
Alafu cha kustaajabisha amesikika akipiga nduru.
Aye.
Alafu na tena amejifunga towel na mbuzi ilikuwa inapiga duru.
Aha.
Jamaa amejifunga towel. Tena mbuzi uko pale na amemshika mkononi, majirani wameingia. Jitetee sasa.
Hapo mazee kujitetea itakuwa ngumu mazee.
Hali tatanishi kweli kweli.
Nakwambia ilikuwa ngumu. Ikabidi tunajaribu kueleza majirani jamaa alikuwa anapiga shawa.
Haki hiyo.
Watu hawaelewi na mbuzi aje. Si ungeacha mlango kuwa umefunga, si ni kwako siku zingine unafungaga mlango ukiingia. Mbona leo hii mlango umeuacha wazi mbuzi zikaingia?
Na mbuzi inafanya nini hadi jikoni?
Tulirudia hospitali, acha nikwambie. Mbuzi ameenda kuangaliwa na madaktari ama amefanyiwa tendo la kinyama.
Kama amepewa
Ndiposa jamaa wetu aachiliwe. Ilikuwa ngumu mbaya sana. Ilikuwa ngumu.
Hiyo nayo lazima ingesumbua.
Tunalicheka lakini lilikuwa jambo lenye uzito. Tulikuwa tunacheka baada ya tukio.
Bana, nimewaza hapo hivyo nikamfanyia huruma huyo jamaa, hata kama hasikuwepo nilimhurumia.
Unajaribu kujikwatua.
ama hiyo ilikuwa forex hiyo time.
Na huenda ikawa kwamba ilikuwa forex.
Ilikuwa forex hiyo time.
Unajua binadamu nao wana yao tu.
Ndio. Alafu sasa nataka uniambie kati ya haya mawili ni lipi ambalo likikufanyikia sasa hivi utajutia kwa maisha yako yote? Kati ya haya mambo mawili ni lipi ambalo likikufanyikia leo hii utalia kwa maisha yako yote useme hilo nalo ni chungu?
Ai, hiyo ya mbuzi nayo hiyo ni mbaya hiyo.
Sasa kati ya mambo mawili nataka kila mtu achague moja lenye uzito. Kukua uko soko, unatembea, upatane na mwenda wazimu ama chokozi akupiga na kinyesi kwa uso. La pili, utoke kwa nyumba na haraka, tuseme for example ulikuwa unaenda meeting mahali, alafu Ujisahau ama kwa zile pilika za haraka haraka, uvae nguo yenye usahau kuvaa nguo ya ndani ya kusitiri, alafu uvae nguo ya juu yenye umevaa, uvae ikiwa imeraruka.
Naam. Mhm. Ai.
Sasa imeraruka katikati, usitukie uko kule miti ni umekaa, usikie unapigwa na upepo katikati ya miguu. Kuangalia unapatana na mzee mzima yuko nje. Ni lipi ambalo kati ya mambo mawili ni lipi kati ya mambo mawili ikikufanyikia leo hii utasema hilo ni chungu kweli, hilo ni chungu, lina uzito?
Ai. Kwanza hii ya mwenda wazimu kupiga kinyesi mbele ya umati wa watu. Ai mazee inauma walai. Inauma kabisa. Hiyo naye ikinifanyikia ai ndio ni kijera
Wachana.
Nikuulize, unajua uso ni uso, umepigwa na kinyesi na utaenda uoge mbele umati, tena kwa soko.
ungu. Mbele ya umati. Mbele ya umati. Hapana, hapana,
Yes.
Alafu ili lingine umestukia wewe mwenyewe umeenda meeting, na unajua kama usikie unaitwa meeting, ujue wewe pale si mtu mdogo.
tutaendelea.
Naam.
Alafu sasa umejipata umekaa wazi, ulivaa nguo yenye imeraruka. Mwanaume umekaa chini na mwanaume mwenzako chini akakaa kwa sisi tumekaa wanaume wawili.
Ujue zote zina uzito walai.
Lakini moja yenye uchungu.
Moja yenye uchungu mimi ni ya kinyesi.
Haya mambo yote yanaganganya sana, yanaganganya sana sababu ukipigwa kinyesi kwenye uso ni picha mbovu.
Ndio.
Kwanza kabisa kila mahali watakuwa wanakuangalia, wengine wakukufukuza wanakufukuza. Huta feel like hutahisi huo utangamano na watu, sababu najua hii harufu haipendezi.
Lakini kuulize, si watu wanaelewa, si wewe mwenyewe umejipiga na ile kinyesi, umepigwa na mwenda wazimu.
Binadamu jamani, binadamu hawezi elewa. Binadamu kuelewa kwake ni finyu sana.
Ah, binadamu hawezi elewa.
Labda yule ambaye aliona na hata atajijazia, utafikiria huyo wazimu alifikiria nini?
Yaani
Ni huyu tu, mbona isikuwa huyu? Ina maana huyu jamaa anahusika kitu fulani.
kwa hivyo hata ni kama wao wote kwa dongi moja wenda wazimu wote wakiwa
Mbona yeye akaamua kukupiga peke yako? Mbona akaamua kumwagia peke yako? Eh?
Ni sawa. Sasa wanikumbusha kisa kimoja. Sijui nitakiekaje, lakini mfano unajua pale ushago kuna hawa mandugu zetu wenye mazoea ya kuoga mtoni, na tuseme wewe katika shughuli zako tu umetoa nguo zako unaoga ama unakoga ama unapiga shawa kama wanavyosema vijana.
Ndio. Ndio.
Bahati nzuri au mbaya, mwenda wazimu atokee kule na abebe nguo zako.
Kwani mwenda wazimu alikuwa wapi wewe?
La, wewe sikiza. Sasa je, ukitoka ndani kumfuata akupe nguo zako kati ya wewe na huyo nani mwenda wazimu?
Sasa wewe ndo mwenda wazimu.
Sasa utafanya nini kama ni
Kuna kitu umenikumbusha Marco Wanjala. Kuna siku nilikuwa kisa kama hicho kilinipata, lakini wale watu walikuja watu wengi, maana kulikuwa pamoja na wasichana.
Mhm.
Alafu yale maji ilikuwa maji machafu. Sasa walipotupata, nakwambia ilibidi nibadilike nikuwe mudfish. Hiyo siku sijawahi kaa chini ya maji dakika 5 sipumui. Nikisha natoa tupu hivi kidogo, navuta hivi kidogo, narudi. Sasa siku ya wiki iliyofuata tukaenda darasani tukaanza kusomeshwa na mwalimu.
Naam. Mm.
Mwalimu akatuambia tupeane mfano wa mudfish.
Kimani.
Mimi nikiinua mkono nikamwambia mwalimu mimi ni mudfish. Maana mwalimu aliuliza mudfish, mimi mwenyewe nikikumbuka fish hukaa kwa maji.
Maji.
Ile siku mimi niliingia kwa matope ndani nikajivika matope yenye ikae uji uji mle ndani ndio nijifiche nisionekane na huyu wale wasichana na wale watu wenye walikuwa wanapita na wote washachukua nguo zangu uchokozi. Sasa najificha chini ya maji. Sasa mwalimu tulikuwa darasani, mwalimu akasema, ndio naomba mnipe mfano wa mudfish.
Maji.
Madifish.
Kainua mkono, mwalimu akangoja nimpe mfano, kamwambia mimi ni mudfish.
Wewe ndo Madifish.
Mimi.
Wewe ndo Madifish mwenyewe.
Hiyo siku nakwambia kutoka darasa la 5 mpaka darasa la 7 apewa jina mudfish.
Bwana Simon. Wewe Bwana Simon. Nikijifikiria vizuri. Sipati answer. Juzi tu, si juzi.
Mhm.
2 weeks ago hivi.
Ehe.
Ndio.
Yeah. Nikiwa pita pita zangu tu kuna kule tu matembezi kidogo kidogo.
Mhm.
Pilika pilika tu mtaa.
Pilika pilika zile za kikazi.
Ehe.
Ndio.
Unaona pilika za kikazi tu.
Mhm.
Nikapatana na Kidosho moja, sijui unajua kidosho ni nani?
Ndio.
Naam, naam, naam.
Unamjua? Wewe basi mbona unamjua?
Ah, huyu hamjui, huyu hajui.
Huyu hana kitu anaelewa.
Nikose kwanza kuelewa kidosho.
Hawezi
Kidosho.
Ni nani tuambie?
unajua aje? Kidosho ni nani?
Si tunamalizia na show ni mshosho.
Lakini sijasema mshosho, nimesema ki.
Kidosho, ki.
Ki. Tumia ngeli vizuri.
Oh, na singeli akini kwa udogo, kwa hivyo ni
Ngeli ya ki.
Ah, yeah, kishosho kidogo.
kishosho kidogo. Sijui ni kwa ufupi ama ni kwa umri, mbona?
Nimesema sijasema ki, nimesema kishodo.
Oh, kidosho.
Kidosho.
Kishodo fulani.
Kidosho. Sasa sija nakwambia ndio umeanza na ki, ni kumaanisha ni kidogo, ila sijui ni kwa umri ama ni kwa kimo.
Ni
Sijui ni kwa urefu ama ni kwa, lakini
We najua uelewi kishodo ni nini kwa sababu mambo ya
sijui kidosho aje na nakwambia.
nini ya juu haelewani nayo kabisa.
Ah.
Ni mwenzetu wa kuzaliwa juzi tu.
Kuna nini Bwana Dominic?
Sasa nikiwa tu hivi pita pita zangu tu nikapatana naye.
Ndio.
Wala alikuwa ameumbika wala si mchezo.
Ehe.
Si unaona
Tunasema urembo ambao waweza kumwamsha mbwa aliyelala.
hakuna kuamsha umbwa wewe. Acha zako bana. Yeye akuamsha umbwa. Ulianza ku exaggerate manzee.
Hapa ni kama anakuita umbwa juu wewe mwenyewe alikuamsha.
So ni kumaanisha so ukiona tu dem kishodo tu ameamsha umbwa. Ameamsha tu umbwa. Ama unamaanisha nini wewe?
Hujaelewa. Wewe hujaelewa.
Mtani ya ngumi bana.
Simon amekuwa na kitu.
Ama mwenye ngoja wewe wakati ulimwona alikupea msisimuko.
Yako? Msisimuko. Labda msisimuko wa moyo tu peke yake.
Na sasa si ndio aliamsha umbwa.
Lakini
Aliamsha mbwa aliyelala.
hakuna ujue shida mko na negative mind. Anyway, alikuwa mrembo anyway.
Ndio.
Sasa kulikuwa kumenyesha tu. Hii mvua tu hii kidogo hii manyunyu manyunyu tu.
Naam.
Ndio.
Aha.
Sasa kwenda kukimbia, so ile haraka tu mvua inataka kunyesha, unataka kukimbia ufanye nini? Uombe kinamba. Unajua hata vitu unakimbia kuomba kinamba.
Aha.
Mimi nika
We sema vizuri bana. Uombe?
kinamba.
Kinamba, kinamba. Ni nini maana ya kinamba wewe?
Awe tuko Gen Z bwana, kinamba sikia hiyo ni shenge.
Mm-mm.
Kuomba kinamba sasa.
Aha.
Ndio.
Kumbe sikuwa najua hapa kuna bonde.
Ndio.
Ehe.
Ai, na kulikuwa na maji ndani.
Kwa
Ile kukimbia kumbe nilikuwa nimevaa viatu ambazo zina treads.
Aha.
Chini zilikuwa flat.
Aha.
Mazee wasema kuanguka.
Aha.
Na dem tu ako 1 meter hapo mbele yangu tu.
Aha.
Sasa kwenda kukimbia tu hivi, demu akaangalia nyuma.
Aha.
Hakuangalia nikashangaa. Huyu demu nitamfikia aje shwali.
Mm. Mm.
Ama nitasema nilikuwa naenda wapi?
Eh.
Ungesema ungekuwa unaenda wapi?
Mimi nageuka naenda nyumbani.
Nyuma.
Lakini hata kugeuka pia, hata ukigeuka, lakini
Na ni demu ambao ni your own choice bwana. Ukimwona tu hivi,
ukigeuka kwanza utakuwa una attract attention tena, sababu ataangalia kwanza, atakuwa akienda akijivuna, nimefanya mtu akaanguka.
Unajua shida ni kitu ya kwanza umeanguka. Sasa after umeanguka, ukienda mahali yako, utaenda atakuaga mguu ama atakuaga wapi?
Eh, eh,
Juu sasa salamu utaanza kusalimiwa aje?
eh,
Ai, ni kiagi tu, kwani nini ingine tena?
Eh?
eh.
Alafu hiyo matope yote unaenda kupewa age wapi?
Ai, mato.
Unaenda kupewa ya nani?
Manzi, hiyo ni aibu, hiyo ni aibu walai, hiyo ni aibu.
Alafu yeye ameng'ara.
Eh, eh.
Hiyo ni aibu kabisa.
Alafu unajua ni vizuri sisi kama wanaume umri wazidi kusonga, na ni vizuri ukiwa baada ukishastaafu, kama wewe ukishastaafu kama mwanahabari, una malengo yepi ya siku zijazo, yani ile vision?
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Malengo yangu
Yeah. Unalenga kufanya nini baada ya kustaafu kama mwanahabari au mtangazaji?
niulize, niekelee swali ndiposa swali litupe jibu. Ukinitazama hivi hivi venye unatazama nakaa nini?
Wewe unakaa mchawi wewe.
Unakaa mvuvi fulani, anakaa mvuvi fulani hivi. Anakaa ametoka ushago bana.
Na kitu ya kwanza umeniuliza baada ya sasa kuhitimu, baada ya kuhitimu.
Eh. Naam, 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 bado si baada ya kuhitimu, umeshahitimu, tuseme labda miaka umetimia umri wa kustaafu.
Ndio.
Na unajua kila mtu ana malengo yake. Kama mimi naona siku hizi nimeanza ku speak in tongues na naona sana.
Kwani umekuwa prophet bana? Speaking in tongues.
Hey, naam, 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 washakre baba riba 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 riba.
Prushasha, prushusha.
We
Unaona?
Na
Nikiona simu yako kutoka leo sitoipokea, najua nimeona njia unakuja nayo.
ujue kitu inasumbua mapasta wengi duniani kutumia kitu ambacho hata wenyewe hawajui. Biblia inasema kama una speak in tongues lazima kuwe na interpreter hapo hivyo. Sasa mapasta unasikia mtu ako prrr, pa, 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 anakupiga kofi hadi unataka kuanguka bwana.
Riba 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 shakara baba baba re riba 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 waka.
Na nashukuru wanaume sana walai. Hakuna wanaume anaweza piga kofi anguke chini kama wanawake.
Lakini msiingililie mambo ya ibada.
Si ibada, hiyo si ibada, si ibada hiyo.
Si bada.
Hata Biblia yenyewe inasema aje? Mahali ambapo kuna mtu anaongea speak in tongues, lazima.
Acha nikuulize. Verse gani, kitabu gani, verse gani? Ama hata mara ulisikia Biblia inasema.
Na huyu jamaa huyu ni
Hapa mimi nilisikia Biblia.
Ulisikia, achana.
ulisikia kwa nani?
Nilisikia Biblia.
Mambo ya ulisikia Biblia inasema, ilikwambia?
Ulisikia wapi?
Asiku niambia.
Au kuisoma?
Nilisoma.
Kitabu gani?
Ulisoma kitabu kipi?
Nilisikia kwa radio.
Sasa wewe wacha kujichanganya ndugu yangu. Unanikumbusha kisa.
That's why nimesema nilisikia.
Wacha kujichanganya ndugu yangu.
Nilisikia.
Unanikumbusha kisa cha jirani yangu Amope. Amope ipo siku ametumwa sokoni na 500 ngapi?
Mbili.
Mbili. 500 mbwekse.
Mbili.
Huyu jamaa akaambiwa nenda ukanunue nyanya 500 na kitunguu cha 500. Zote zilikuwa noti zinafanana kama shilingi kwa ya pili.
Si ni shilingi kwa ya pili.
Naam. Kwa hivyo huyu jamaa akaziweka pamoja.
Pamoja.
Sasa baada ya muda si muda, kijana akarudi nyumbani akilia. Hey, mzazi anashindwa, namna gani kijana wangu, mbona walia? Mtoto akajibu, ulinipa noti ya 500 ngapi?
Mbili.
Mbili. Nimezichanganya na sijui ya nyanya ni gani, ya kitunguu ni gani. Ungekuwa mzazi ungefanya nini?
Ningekuwa mzazi. Ningekuwa mzazi kwanza pale ningetegemea ule mtoto ni wa umri upi, lakini ukiona ametoshea kutumwa na noti mbili, noti za elfu, yani noti ya 500, kwa maana ni mtu ambaye amehitimu kufaa kutumwa.
500 mbili.
Kitu ya kwanza sijui ningeanzia wapi. Kitu ya kwanza ningechanganyikiwa ni 500 gani, 500 gani.
Na inategemea alitumwa saa ngapi bana? Alitumwa saa ngapi?
Lakini kitu ya kwanza nitajua niko na mtoto ambaye ana akili.
Yes.
Juu siku ambayo nitakayomtuma vitu ambavyo tofauti tofauti, nitakuwa na tofauti huo, nitajua atakuwa na ule uwezo wa kuvitambua.
Ndio.
Kama anatambua mpaka pesa, kuna pesa ya kitu hii na hii, inamaanisha niko na mtoto ambaye ana akili.
Lakini mbona, kwani kulikuwa na tofauti ipi kati ya hizo pesa? Mbona hangechukua tu hii aseme nipe nyanya, hii aseme nipe kitunguu?
Maanake mzazi akimpea ndiye alimpea vibaya. Unaona mzazi akikupea pesa, familia kupea pesa zote, akwambia ndio ununue nyanya ya 500 na kitunguu ya 500, kwanza anakupea 500 ya kwanza, anakuambia hii ni ya kitunguu, hii nyingine ni ya nyanya.
Sema kitunguu ni ya nyanya.
Maybe mwenye alimtuma alimwambia hivi. Wewe unajua shida wewe kuelewa vizuri. Mwenye alimtuma alimwambia hivi, hii 500 nimekupea hii. Hii ni ya nyanya hii.
Nyanya na hii nyingine.
Ujue watoto wanakuanga na akili sharp sana hivi. Ukimwambia kitu isahau, lazima hakikishe hiyo yenye umemwambia. 500 hii ni ya nyanya na hii ingine ni ya kitunguu.
Ni ya kitunguu.
Yeye alitaki hivyo. So akachanganya akashangaa aje. Hiyo 500 ni ya nini?
Hakujua sasa ya nyanya ni gani, ya kitunguu ni gani, lakini zinafanana.
Lakini zinafanana.
Mbona angechukua tu na aseme hii nipe nyanya, nipe kitunguu, tumalize shughuli.
Mambo yenye uzito yale ukiangalia vizuri ni mambo yenye uzito kweli kweli. Kumbuka hapa tuko kwenye 3 Wadosi. Kwa upande mwingine na Njita Simon Maidi ya Mwasi, upande mwingine naye nani?
Ni Wanjala Mark siku zote, ukikosa muda na wakati niite jeshi la mtu mmoja.
Na ukisikia jeshi
Mwenzenu coach Dumi mwenyewe, lakini sitaki vile watu wananiita Coach Dumi. Coach Dumi. Au niita coach. Unajua sasa nakuwa na roho ya utu sana. Mimi ni kochari tu, naweza kusamea tu. Hakuna kichapo. Pole pole tunaendelea, tuna safari.
Nilikuwa nafahamisha mtazamaji, msikilizaji, ukisikia jeshi asija akaanza kujikinga kinga, maanake sasa hii mambo yamechemka Irani hapo, ukitaja tu jeshi watu wanafikiria kombora.
Ai, Irani manze.
Ni mbaya.
Ni wallahi. Ujue lakini ujue sahii Kenya tuko na majembe, tuko na huyu mwingine na tuko na goons. So sahii Kenya tuko safe. Hata Irani wakiamua kukuja.
Lakini sasa
Ni kama saa hii, unaona saa hii venye tuko. Saa hii kuna wimbo hizi cheza kwa kanisa za Catholic.
Gani kama gani?
Hiyo wimbo nataka kujua.
Wimbo.
Uninyunyuzi.
Ukweli kabisa.
DJ keke wimbo.
Hiyo.
Majani zinja wakachukua maji na mawe.
Majenzi bwana matia kazi.
Alafu
Wakisikia tu hivi uninyunyuzi, wanajua weather ishaharibika.
Hiyo ni kubaya.
wanajua hapa
Hapa kuna tear gas.
nimesikia juzi tukiambiwa zima hiyo kitu kama nyungi ya jana.
Nyongi ya jana.
Nimejaribu kufuatilia, nimefuatilia. Hii nyonge ni nini? Hii nyonge ni nini? Labda nyinyi majenzi mnielimishe kidogo pia mimi nichanuke bana.
Nyongi ya jana pia imejaribu kufuatiliwa sana, ila mwenyewe amesema kwa sababu pia yeye ni Gen Z, hata ma Gen Z wenzake waendelee kufanya utafiti. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana.
Alafu kuna huyu sijui kama umekuta majirani, sijui kama umekuwa na majirani kama hao ama ni mimi tu. Unapata kuna jirani mmoja labda yeye sababu yeye ni maskini, anatamani kila mtu akue kama yeye. Sasa kila wakati unapata kunde, suja ile, kwake tu ni hizo tu. Sasa unasikia anamwambia mtoto wake, mwanangu Junior, unajua utazunguka kote duniani utaona mboga mzuri kama hizi. Hizi mboga za ongeza damu. Badala mzee aseme hakuna pesa ya nyama, anajitetea na mboga. Alafu sasa ile siku anapata pesa, tuseme anaenda pale dukani. Unasikia, mwasi, nikunjie mchele kilo 2 na uniwekee kwa huu mfuko mweupe. Mfuko mweupe. Sasa hiyo siku atakuwa anatembea akisalimia hata boma ambalo alisalimiki. Unasikia tu, hey, za asubuhi jamani. Hey, shughuli mingi.
Sababu ya mchele. Mchele tu bana inafanya.
Hey, majukumu yamekuwa mengi.
Na unatumia sheng, mbwegze si mbwegze bana.
Lakini tu
Unatumia sheng tu asubuhi tu beba mchele tu na gunia.
Lakini ushaijua pesa ni kitu kingine yenye huwezi elewa. Pesa inaweza kupima wazimu.
Kwanza ya macomrade hayo manze.
Pesa inakupimanga.
Hiyo ni boro, hiyo ni mbaya.
Pesa unaona sasa hivi ukiwa na pesa unapanganga mahitaji mpaka yenye yani, lakini sijui kama ni jenda zote mbili. Tafadhali wasichana ama jenda nyingine inayotufuatilia, jenda ya wanawake wote, jinsia ya wanawake wote wanaotufuatilia, mada zetu wote, mtuambie kitu nyinyi wanawafanyikianga ama ni sisi wanaume peke yetu?
Kina dada zetu.
Unapata mwanaume anatarajia shilingi 2000, anatarajia kupata, hazijaingia kwa mfuko yake.
Si ati ameziona mali ziko.
Natarajia.
Hazijaingia, hajazipata. Lakini akiwa hajazipata hivyo, ashazigawa zikaisha.
Aya.
Mwanaume ni kiumbe kingine ya ajabu sana.
Inadepend amezigawa aje.
Mwanaume ni mtu mwenye hajalipwa hiyo mshahara, lakini amegawa pesa yenye atapea bibi, pesa yenye atapea mpango wa kando, pesa yake yenye ataenda kulewa nayo, na pesa ya sherehe, na pesa imeisha na hajaipata bado.
Hajazishika.
Na hajazishika.
Hata hana namna ya kuzipata. Wacha kusema haja. Hana namna ya kuzipata.
Hajazishika. Sasa akizipata tena anarudi tena kwa drawing table.
Maybe
Mahesabu nyingine.
kufanya nini?
Time yenye alikuwa hajazipata alisema atapea bibi 3500. Acha azipata anapea bibi 1500. Sijui jinsi hiyo ingine kama wanashuhudianga mambo kama hayo.
Hakunanga kitu mbaya kama kukuwa comrade manze.
Nafikiri.
Kwanza hii serikali kupeana help kwa comrade. Manze ukipata comrade anapata help anatembea kama MP.
Bana. Na ni shilingi 8,000.
Imagine.
Unajua comrade akiwa amepata hiyo pesa help, hakuna mtu hawezi salimia.
Ai.
Hakuna mtu hawezi salimia.
Manze supermarket unapata wamejaa huko unasikia?
Ngoja utampata amepatana na mwalimu fulani, mwalimu mahali, yeye hata hataki kujua ni mtu ambaye amemzidi rika. Anasema ni msichana hivi ama demu hivi. Utapata utasikia anamwambia mambo, unakaa poa. Acha hiyo pesa ishe. Hata akipatana na wale wa rika yake, hata wale mdogo wake, hata hana salamu ya kumwambia umeshinda, hana nguvu ya kumwambia umeshindaje.
Hakunanga kitu mbaya kama demu kujua umepata help walai. Manze inaishanga tu na wiki mbili. Siku mbili kwanza. Si wiki mbili, siku mbili tu.
Wiki mbili ama mimi niliwahi tumia lisali moja chini.
We nakumbuka yako uligawa kwa watu wako 10 kaishi. Hizo
Watu gani?
Watu wa gani?
Nimesema watu, usinilaumu.
Watu. Ulinijulia wapi? Ulijua wapi?
Amesema tu watu.
Hapo huwezi nifunga. Mimi nimesema watu
Amesema watu.
Huyu anakaa mwizi.
wote.
Anakaa mwizi, ukimchunguza vizuri anakaa mwizi. Alijuaje nimegawa? Ulijuaje nimegawa? Alijuaje? Hebu muulize alijuaje nimegawa pesa?
Mimi sijui kwani
Na hao watu 10 ni akina nani?
wenzako.
Bora nimesema watu.
Mtazamaji, naona muda wazidi kuyoyoma, muda wazidi kuyoyoma na ni kama umeshatopa kisogo jamaa.
Hata siku zidi. Muda ushajitwika mabega, ushatwika miguu
Shaweka kikomo, shaweka kikomo.
Na ni kipindi tu, kipindi sasa hivi tunafika fika kipindi cha vaa nguo tusijepatikana na mwenye nyumba.
mabegani.
Manake kwamba tunang'ong'onanga. Tumefika mwisho mwisho, mwisho wa kipindi cha The Three Wadosi. Sijui mbona masaa, Mungu jamani, Mungu jamani, wakati mwingine kipindi kama hiki jaribu sana kupunguza masaa, yasiende mbio sana.
Kabisa ama
Usijaribu kusema hivyo bwana Mark Wanjala. Unanipeleka mbali, utafanya tuvutie vutie muda. Nakumbuka hadithi tuliyopewa ni hadithi tulikuwa tunapewa na nyanyangu. Sasa akaanza kupeana hadithi, alikuwa nitapeana kwa haraka haraka. Alikuwa anatupea hadithi, anatuambia kuna msichana fulani aliachiwa kazi pale nyumbani afanye. Sasa kuachiwa kazi, hakutekeleza ile kazi kwa muda uliofaa. Alienda kwanza kucheza. Ni ilikuwa ni kuosha vyombo, ile majukumu ya pale tu nyumbani.
Naam.
Alafu kurejea ikawa masaa imeenda. Akaambia jua aje? Akaambia jua, wewe jua ningojee na kwanza nifanye kazi ambayo napaswa kufanya.
Naam.
Ukua tu hapo, umetua tu hapo. Na nikishamaliza kufanya ile kazi, basi utakuwa unaweza endelea na kazi yako.
Naam.
Jua likamsikiza kulingana na story ambayo tulipewa huo wakati.
Naam, naam.
Jua likamsikiza likasimama. Kumaliza kufanya ile kazi, guess what happened? The girl
We can't guess.
alikufa wakati jua tu ilichomoza. Jua ilichomoza na yeye akachomoza.
Akachomoza tu. Hey.
Akachomoza. Yaani mambo ilikwisha hivyo.
After alichomoza aliisha tu hivyo.
Ya ilisha tu hivyo.
Alinyanyuka tu hivyo.
Hivyo ikaenda kabisa.
Aya.
Sasa usijaribu kuambia muda utungojee, maana yake
Kumbe muda kuna kwingine mtu anafaa kwenda polepole bana.
Afadhali sisi tungoje bana, lakini wakati mwingine hasa kipindi kama hiki, kipindi cha burudani, kipindi ambacho kinaleta furaha, raha pale nyumbani, labda mtu amechoka na shughuli, kuna wale waliokorofishana, tunazidi tu kuwa, yani tunajaribu jaribu kuwaletea faraja na muda nao hautu, jamani, muda.
Ndio. Hautukubali, lakini usiulaumu, manake mimi ukianza kulaumu muda, mimi navaa viatu vyangu na mapema virango nishatoroka. Sasa sitaki kuenda najua.
Ama tuseme tunazembea si wenyewe.
Wewe ukianza kusema mtu aenda polepole, nakumbuka ingawa alisema polepole ndio mwendo bwana. Sasa hii hao polepole, mtu ukienda polepole si ndio tunaenda mwendo.
Lakini hata hivyo hao wahenga walituenjoy mahali.
Au
Unasikia mwenda tezi ama mwenda pole hajikwai. Kidogo kidogo tunaambiwa haraka haraka haina baraka, na vile vile tunaambiwa kuzubazuba utamkuta mwana si wako. Ni je, which is which? Lipi ni lipi jamani?
Hapo itabidi tujiunge na wahenga na sijui
mimi sijui wengi walisomea shule gani, maana mimi hadi mimi mwenyewe siuelewi. Sasa uniambie nitembee polepole, nitakuwa nitafika haraka mahali na polepole aje sasa? Ai, haita.
Ati mwenda pole hajikwai. Alafu unasema kizubazuba utamkuta mwana si wako.
mfano si wako.
Sasa tufanyeje?
Ni mambo ya wahenga.
Tufanye tupate mwana si wetu sasa.
Kwanza itabidi tuachilie mtazamaji, msikilizaji atufuatilie hiyo.
You see yourself creating, building, and innovating.